Chui wa Bongo Flava almaarufu kama Rayvany ambaye amesainiwa chini ya lebo ya Wasafi. Ameonyesha mapenzi ya dhati kabisa kwa mwanae ambaye anaitwa Jaydanvany kwa kumposti na kuhimiza watu waweze kumpigia kura katika zile tuzo za EFA, yale mambo ya fashion. Kama tunavyojua kwamba Jaydanvany ni miongoni mwa watoto wa mastaa ambao wanajua kutupia, umeona. So ameposti katika Instagram yake na ameandika big thanks to East Africa Fashion Awards for this. Akaandika pale you go comment and show love for my king, au sio bwana, ambaye king wake anaitwa Jaydanvany, EAFA nominee, comment hapo. Akaandika East Africa Fashion Award show love. So wale wapenzi wote wa WCB, wapenzi wote wa Chui, wapenzi wote wa Rayvany, wapenzi wa Fahyma ambaye ndo mzazi mwenzie waliompata mtoto huyu, inabidi pale uende uka comment uka show love na nini na vitu kama hivyo, ili kijana wetu aweze kuchukua tuzo hii ya EFA, au sio bwana? So ipo kama hivyo. Na maisha ya Jaydan kwa sasa anaishi na mama yake ambaye ni Fahyvanny, ambapo tumeona mara nyingi sana akiwa anamposti hasa hasa kwenye siku yake ya kuzaliwa.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Familia ya Jaydanvany, yani nikimaanisha Rayvany pamoja na Fahyma na mtoto wao ambao ni Jaydanvany ambaye amezaliwa hiyo 16 April. Ni familia ambayo ni miongoni mwa mastaa ambao wamekaa kidogo kwenye mahusiano kwa muda mrefu, japo imetokea zile misunderstandings ambazo zimesababisha kwa sasa kila mmoja, kila mtu anakula good time zake, kila mtu anafanya mambo yake bila kumsumbua mwenzie. Tetesi ama inavyosemekana kwamba Fahyma pamoja na Rayvany waliachana kutokana na Rayvany kuonekana ana ukaribu sana na ule video vixen ambaye amefanya naye nyimbo ya I Love You ambaye anakwenda kwa jina la Nanah. Mutafaruku au misunderstanding baina ya watu hawa wawili ambao ni Fahyma pamoja na Rayvany ulianzia hapo ambapo ilionekana Nanah akiposti picha ambazo walipiga katika kazi yeye pamoja na Rayvany, na pia Rayvany alikuwa anaposti picha hizo ambazo kiuhalisia kwa wanafamilia zilikuwa zinaumiza kwa upande kwa namna moja au nyingine. Hivyo kutokana na hivyo basi Rayvany baada ya kuachwa na nini ikabidi afute picha zote, na ukiangalia sasa hivi akaunti yake ya Instagram imebakiwa na posti 6 tu. Hivyo aliona ni kama mkosi ambao umesababishwa na kuposti zile posti ambazo nyingine zinakuwa hazina mantiki.